Using our God.
Akasema huyu mfalme amesema ule anomuua atabarikiwa, Na si kubarikiwa bure, atapewa hata mtoto wa mfalme.
He said this one. The king has said, whoever kills him will be blessed. Not only blessing will be given, Even the princess.
Amen.
Si mtoto wa mfalme bure, hata familia yake.
Not only the princess, even his family.
Amen. Amen.
Wewe pia umesikia.
You have heard.
Amen.
Mungu ajibu maombi yako, akupe
God to answer your prayer,
Amen.
ushindi.
to give you
Mungu
Amen.
victory, to give you
akupe kile unachotaka,
Amen.
whatever you want, protect your family.
aprotect familia yako.
Amen.
Amen.
Daudi aliposikia, sasa sikiliza, watu wa kwanza kuvunja maono yetu ni wale tuko nao karibu.
When David heard, now listen. The first people to break our vision are the ones that are near us.
Amen.
Ndugu yake Eliaba akakuja akamsema, akamwambia, we ni kiburi, we ni kiburi, umeacha kondoo ya baba, umekuja kutazama vita.
The brother of Eliab come and told him, you are rude boy. You have left your father's sheep. You have come to look to watch people who are wrestling.
Amen.
Daudi akasema nini?
And David said, get out of me.
Toka, si viwango vyangu.
You are not of my level.
Amen.
Ukijibishana na mtu wa mwili utakuwa kama yeye.
When you exchange with somebody's carnally become like him.
Amen. Amen.
You have abused me.
Umenitusi na wewe unarudisha matusi.
And you return the abusement.
Umekuwa wote uniform.
You are all uniform.
Amen.
You are all stupid.
Hata kama unaomba kwa ndimi, hiyo ilitoka kwa kinywa chako ndio itatangazwa.
Even if you are praying in tongues, what proceeded out of your tongue is the one that will be
Amen.
Lakini nyamaza.
announced. But be quiet.
Daudi akanyamaza, akaenda kuuliza wa pili, akamwambia tena.
David was silent. He went to ask the second person, and he told him again.
Ndipo Daudi akapata ujasiri
That's when David received courage
Amen.
ya kupambana na Goliath,
to wrestle with Goliath.
Amen.
na akaangusha Goliath.
And he made Goliath to fall.
Amen.
Mtu wa Mungu, usiogope,
People of God, fear not.
Amen.
usiogope.
Fear not.
Amen.
Leo pambana.
Tonight, wrestle.
Amen.
Leo pambana.
Tonight, wrestle.
Amen.
Leo pambana.
Tonight, wrestle.
Amen.
Vita vina mwisho.
Battle does not
Amen.
Kumalizika kwa vita ni wakati unazikwa.
have an end. The ending of the battle is the moment you are buried.
Amen.
Mungu anisaidie nipate
May God help me to get 100.
100. Ukipata 100, hautaona tena na maana.
When you get 100, you never see its value.
Amen.
Unaanza kutafuta milioni moja.
You are looking for 1 million now.
Ukipata milioni moja, unaona tena haina maana.
When you receive 1 million, you see it does not have value.
Shida yako haiishi.
It does not end your problem.
Amen.
Unaona unaanza kutafuta milioni 10.
You will be looking for 10 million.
Amen.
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 Bado tunapambana.
Still we are wrestling.
Unasema nikinunua gari nianza hata na 500 niko sawa.
You say, when I buy a car,
Ukipata ya 500 mwezi moja mbili, unaona kwamba si viwango vyako.
when you receive for 2 months, you see this car is
Amen.
Unaanza kutafuta milioni.
not worthy of you.
Amen.
Manake hapa duniani vita haviishi.
It means on earth, battle never ends.
Amen.
Anaogopa vita, anaoacha vita ni maiti.
Whoever fears the battle, whoever lives,
Amen.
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 Kama umeshakufa utaacha vita.
If you are dead, you are dead corpses. You'll forsake
Amen.
Lakini najua wewe uko hai.
wrestling. But I know you. You are living.
Amen.
Pambana vita vyote.
Wrestle in every battle.
Amen.
Usiache mume wako kwa sababu vita vya shosho,
Don't leave your husband because the battle of your grandmother,
Amen.
mama mkwe,
the battle of your mother-in-law.
Amen.
Mimi hawanipende kwao, dadaka hawanipende, wananitusi, wananidharau.
They abuse me, they despise me.
Mimi huyu hawanione, nikienda hivi wananitemea mate, hawanijia.
Amen.
They don't care.
Bwana, achana nao.
Amen.
Leave them alone.
Amen.
Kwa nini? Unajua kuna baba mwingine kuna watoto wake, kuna wawili anapenda au wengine hawapendi.
You know there is a certain father who has his children. There are two he loves and he doesn't love others.
Mtu wa Mungu, acha nikwambie, usiumie moyo kwa upendo wa baba kwa wengine.
People of God, let me tell you, don't break your heart through the love of your father to
Kama
Amen.
others. If he hates you, you have something.
amekuchukia wewe, una kitu.
Amen.
Amen.
Aya, una
Amen.
Amen.
kitu.
You have something.
Amen.
Acha nikutabirie kwa jina la Yesu.
Let me prophesy to you.
Inua mkono juu.
Raise up your hand.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus.
Leo
Leo
Today, fill me.
nijaze. Leo nijaze na mamlaka ya kutawala, ya kupambana.
Tonight, fill me with authority to dominate, to wrestle,
Nipokee ushindi.
nipokee ushindi.
to receive victory.
Vita vyote vya
Every
Vita vyote vya
kushoto na
battle of left
kushoto
kulia,
and
na kulia,
vya rohoni,
right,
vya rohoni,
vya mwili,
spiritual battle, physical battle,
vya mwili,
havitaniangusha,
will never make me to fall,
kwa jina Yesu,
havitaniangusha.
will
kwa jina Yesu,
Vya
never make me to fall.
kwa jina Yesu,
maneno ya watu havitaniangusha.
The words of men will
kwa jina Yesu,
Mimi ni mshindi,
never make me to fall.
kwa jina Yesu,
I'm a winner.
mimi ni mshindi,
I'm a
kwa jina Yesu,
mimi ni mshindi,
winner. I'm a
kwa jina Yesu,
mimi ni mshindi,
winner. I'm a winner.
kwa jina Yesu,
mimi ni mshindi
I'm a winner.
kwa jina Yesu,
In the name of
katika
jina la Yesu Kristo.
Jesus Christ. Amen.
Kama umeona maisha ya watoto wako,
If you have seen the life of your children, don't go to witch doctors.
usiende kwa waganga, walete kwa Mungu.
Amen.
Bring them to the Lord. Amen.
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 Walete kwa Mungu.
Bring them to the Lord.
Amen.
Usichoke.
Don't be tired.
Amen.
Usikimbilie kwa waganga.
Don't run to witch doctors.
Amen.
Kimbilie kwa Mungu.
Run to the Lord.
Amen.
Nimechoka.
I'm tired.
Nimevichoka.
I'm tired.
Amen.
Hapana.
No.
Ufalme wa mbingu, ufalme wa Mungu, wanaoteka ni watu wa nguvu.
The kingdom of God. The kingdom of God. Those who
Amen.
Kwa hiyo pambana.
are violent people. Now
Amen.
Ile roho ya umaskini wewe unaiangusha.
wrestle. The spirit of poverty, you must make it to fall.
Amen.
Nani amejazwa na nguvu?
Who is filled by power?
Nani amejazwa na imani?
Who is filled by faith?
Pigie Yesu makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Chapia Yesu makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Acha niache huyu mjumbe, tutahubiri wakati mwingine, si ni sawa? Kwa hiyo nimehubiri dakika ngapi?
Amen.
Dakika ngapi? 30. 2 hours. Mimi sijasikia, nimeona kwamba ni 30. 1 hour. Hey, mnisamee. Ni mimi ndio wa kuchoka, lakini wale ninahubiri wanachoka. Na mimi bado nina nguvu ya kukupeleka hadi asubuhi.
Amen.
Wakati nitatoka hapa ndio nitachoka, lakini kama niko hapa bado.
Amen.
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 Kuna watu hawakuchukua bahasha.
There are people who never collected envelope.
Amen.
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 Ambayo kama ulileta bahasha yako ya kwamba utaileta Jumapili, leta.
If you presented your envelope that you cannot bring it on Sunday. If you want to present it, please bring it.
Leta. Andika. Ninaona kijana wangu aliandika vizuri, ameenda kwa mashini, ameandika vizuri. Amen.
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 Yeah. Sitasema leo kile nitafanya na vile vitu.
I cannot say today what I'll do with those things.
Amen.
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 Wengine wataregret siku ya mwisho,
The others will come to regret. Kujuta.
Amen.
Jumapili usiku.
Amen.
Sunday night.
Amen.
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 Yeah. Kwa hiyo kuja viwango unavyotaka ndivyo Mungu atakuweka.
Because of that, come. Every level you want. That's all. God will
Kama
Amen.
bless you. If you never collected, come.
hukuchukua bahasha, kuja. Kama hukuchukua bahasha,
If you never collected, come for one, please.
jiunganishe, kwa sababu maneno matatu ambayo tunao katika madhabahu haya kwa maombi haya.
Connect yourself, because three things that we have through this prayer.
Ya kwanza ni toba, maabudu.
The first thing is repentance, worship.
Ya kwanza ni maabudu.
The first one is worship.
Ya pili sacrifice.
The second one is a sacrifice, dhabihu.
Ya tatu maombi.
The third one is prayer.
Kwa hiyo isipofanyika hatuko complete.
When it doesn't happen,
Amen.
you have not completed the service yet.
Amen.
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 Kabisa.
Truly, we are here.
Tuko hapa tunalalia maji.
We drink water only.
Kwa hiyo si bure.
It's not just in vain.
Kama Mungu anatuwezesha, anatupa nguvu ya kuhubiri na ujasiri.
If God make us able and give us power to preach with courage and boldness.
Jana nimehubiri ibada mbili, kuhubiri huku kuja na tuna nguvu.
Yesterday I preached two services, then and we are still strong.
Amen.
Elewa kwamba Mungu yuko.
Understand God exists.
Amen.
Ile roho imetushikilia, itashikilia maisha yako.
The Spirit is holding us. It will hold your life.
Amen.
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 Kwa hiyo kesho ni Saturday, siku ya mwisho ambayo tunamaliza, Tunaomba Jumapili.
Tomorrow is on Saturday, the last day, which will be ending. We'll pray on Sunday.
Njoo tuombee watu wote.
Is a day where everyone and evening.
Na jioni, jioni ndio nitaombea watu wote na tutakula meza ya Bwana.
I'll pray for each and everyone, then we'll have the Lord's table.
Amen.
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 Yeah. Ninakwambia Jumapili ndio mtu ataregret.
I'm telling you, Sunday is when people will come to regret.
Ijapo haujaandika, sitachukua bahasha yako.
Kujuta. If you have not collected an envelope,
Amen.
Kama unastukia hapa tulikuwa na wewe kuanzia, nitakurudisha na sadaka yako.
if
Hatuna lazima, tuko lazima na watu watiifu wa
we are not, we are in need of people who are obedient
Amen.
neno,
of the word of God.
Amen.
ambaye anaotii neno ndiye Mungu anabariki.
Whoever obeys the word is the one God blesses.
Amen.
Usifanye kitu kwa kupendeza mtu.
Don't do something to please a man.
Usisimama hapa na bahasha umebeba 50 umeweka.
Don't stand here with an envelope carrying 50, placing 50 bob in it.
Acha toa kama kawaida.
Give it as
Amen.
Mungu ameona.
usual. God has seen.
Lakini hawa wanaofanya kitu kupitia moyo, wale nilifunza ndio wanajua, wale ambao sikufunza hawaelewi.
But this one, who does something according to their heart, the one I told you are the one who knows.
Amen.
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 Kwa hiyo itafanya hivyo.
It will be just to end.
Tumalize tu. Tumalize tu.
To end.
Mwezi wa 8 huu inatakiwa Mungu ajibu maombi yetu.
This month of August, God is supposed to answer our prayer.
Amen.
Amen.
Na naamini Mungu yuko.
Who has believed? God exists.
Mungu yuko.
God exists.
Kuna mtu amesikia?
Is somebody hearing?
Ti.
Obey.
Unaisha.
Amen.
That will be enough.
Dhambi ilikuwa kwa kusikia,
Sin came through hearing.
wokovu imekuwa kwa kusikia.
Salvation also came through hearing.
Daudi amekuwa mshindi kwa kusikia.
David emerged a winner through hearing.
Kama umesikia na wewe, usirudi nyuma,
If you have heard also, don't
Amen.
songa mbele.
backslide. Move forward.
Si nini tulikuwa nini jana usiku? Ni nyama ule mtu alinipigia Nairobi. Nini walikuwa anatoa ushuhuda ya kwamba ni nyinyi ya.
This is.
Hata leo amenipigia simu, nilikuwa hapo kwa madhabahu.
Even today he called me while I was in the altar.
Nairobi alikosa mtu wa kumlipia rent, lakini amepata mtu wa kumlipia hadi mwezi wa 10.
He has found people, somebody to pay for his rent to October.
Anasema Mungu wako ni mkubwa.
He says your God is so great.
Anaongoja sasa majina yake itoke, aandikiwa barua, anakuja hapa atoe ushuhuda.
He's waiting now. His name.
Amen. Yeye alikuja na document. Unajua kuna watu wengine ni mazoea na watu wengine ni imani.
He came with documents. There are people who are used. There are other people use faith.
Ametoka Nairobi na document yake, nikuje niiguse.
He came from Nairobi carrying his documents. Just the day he was coming is the day I was traveling also.
Siku anakuja na mimi ndiye siku ninaenda. Hadi akakuja Nairobi, mali niko
He followed me to Nairobi, where I was,
niguse tu document yake.
just to touch upon his documents.
Na alikuwa ameshasaulika, lakini jana akanipigia, Papa, Mungu wako kwai, ninaongoja barua
And he was already forgotten, but yesterday he called me. Papa, your God is living. I'm waiting. I'm waiting for a letter
nilete kanisani.
Amen.
to bring it to the church.
Amen.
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 Kwa hiyo tunaongea, hata wewe unaweza kuwapa saa zingine hautajenga kanisa hili.
You can be here, maybe. You never build this church.
Amen.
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 Mungu anaweza kutumia muujiza kwa watu wengine ili neno lake, kwa sababu sisi tunazoea, si ndivyo?
God can use miracle through other people. So as his word. Because we are used. Is it so?
Mazoea, na mimi si tabia yangu, na ninapoongea kitu na ujasiri,
Amen.
And when I speak something with courage, I'm sure.
nina uhakika ile msukumo ninaopata,
The force
Amen.
nina uhakika, kwa sababu si mimi,
that I receive, I'm sure.
Amen.
ni Roho wa Mungu ndani mwangu.
Because not me. The Spirit of God in me.
Amen.
Bora wewe amini tu.
It's better you trust the Lord.
Amen.
Shika sadaka yako.
Take your offering.
Na leo nilikuwa napendelea tufike hata saa 7,
And today I liked for us to reach at 1.
kwa sababu kesho tutamaliza mapema ili tutengeneze kanisa.
Because tomorrow we'll end a bit early so as to prepare or to clean the church tomorrow, or so as on Sunday.
Jumapili tuanze. Najua watu tunakesha nao usiku.
People who are watching, there are people who are watching tonight.
Sasa Jumapili natakiwa uamke mapema, hawatalala vile wanavyolala.
Every night, they are supposed to wake up early on Sunday. They never sleep the way they are used to sleep.
Zinatakiwa kesho saa hii tumeshamaliza kitambo.
Tomorrow's service will end a bit earlier.
By saa 4 tutakuwa tumemaliza. Amen.
Amen.
Ya kesho saa 4 tutakuwa tumemaliza.
At 9.
Shika sadaka yako.
Take your offering.
Kama una bahasha yako unasema hapana, nikienda nayo shetani anaweza kunidanganya, ninaweza kupata vitukio.
If you have your envelope and say, when I go with it, the devil can lie to me.
Unajua ya hivi inakujaka, unapata vitukio, unakuja nayo tu, tayacha kwa madhabahu haya
The incident can arise. You can leave it in this altar place until when you pray for others
hadi tunapoombeana Jumapili jioni.
on Sunday evening.
Tutakula meza ya Bwana. Ndio kesho nitakuwa na mafunzo ya meza ya Bwana, tayafunza.
We'll have the Lord's table. Tomorrow I'll have the teaching over the Lord's table.